Mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la St. Teresa Orphans Foundation STOF nchini Marekani, Teresia Nyirenda ametoa zawadi mbalimbali kwa ajili ya watoto yatima wanaolelewa na kuhudumiwa na STOF hapa nchini Tanzania. Hafla ya kutoa zawadi hizo kwa ajili ya sikukuu ya Krismass na mwaka mpya imefanyika katika viwanja vya STOF vilivyopo Unangwa mjini Songea. Kila mwaka katika kipindi cha sikukuu za Krismass na mwaka mpya, mkurugenzi wa STOF nchini Marekani Teresia Nyirenda amekuwa anasafiri umbali wa maelfu ya kilomita kutoka Marekani hadi Songea, Tanzania, kuungana na watoto yatima wanaolelewa na kituo hicho, wakiwemo walezi na jumuiya nzima katika kusherehekea sikukuu hizi za Krismass na mwaka mpya ambazo hutokea mara moja tu kwa mwaka. Yafuatayo ni baadhi ya matukio muhimu yaliyotokea katika sherehe za mwaka huu.
Haya, Mwalimu Kyando anamshikilia January. Green Chikwale.
Jingle bells, 40 for his speed. Then hitch him to an open sleigh and crack you'll take the lead. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open.
Pigia makofi Iveni.
Pigeni makofi Iveni. Antoni unasoma?
Anton, unasoma?
Rudi nyuma kidogo.
Unasoma? Darasa ngapi?
Mletee zawadi zake zote huyo.
La sita.
Gausi, lete zawadi zake zote.
Pigia makofi.
Zawadi zake zote hapa.
Njoo mtoto.
Ageukia huku.
Njoo, geukia.
Geukia huku.
Ehe.
Haya.
Jamani, muwe mnatabasamu. Kama hujatabasamu
Zawadi weka pembeni pale. Musa, hebu masmile. Safi sana mwanangu. Yeah.
picha zinakuwa mbaya.
This is Romano.
Christmas pale juu.
Hao watoto wadogo mapesa yangu kuwekea wapi? Elia. Masomo tabasamu. Sogea hapo pale Christmas. Tabasamu. Good. Amani.
Haya.
Gausi jitahidi hapo. Ah, pose for a picture.
Mgaya. Nasra. Mwanahamisi Ponela, Mwanahamisi Ponela.
Nani?
Nasla.
Tosha.
Toha Nasla.
Hey.
Sasa jambo.
Ponela.
Inabidi utabasamu, si ndio?
Hey, niambie mwanangu. Eh.
Huyu nani? Esther Chale.
Shani.
Shani. Huyu ndio Father Christmas. Ngoja kukabidhi baba.
Mpelekaje sana zawadi sikukuu.
Smile.
Huyu eh?
Siku ya siku atarudi tena kuomba aende chuo kikuu. Twende kwa Father Christmas.
Sogea, sogea mbele, sogea mbele Melissa.
Sogea mbele.
Melissa, sogea mbele, eh? Hapo.
Ali
Safi.
aliyozaliwa Abigaili mtoto wangu wa pili. Kwa hiyo Abigaili ilibidi mimi nimnyonyeshe maziwa yake ya kopo anywe Rita. Kwa hiyo mimi Rita kwangu ni muhimu sana. Na Abigaili na Rita, Abigaili na Rita mrefu Rita inaelekea maisha maziwa yangu mimi alikuwa na lishe kidogo, aliyokunywa Rita alikuwa ya kopo, alikuwa na lishe nyingi. Kwa Rita
Nimekuwekea vitu vingi sana.
kwa mdoli huwa nakumbuka sana na mtoto huyu na vingine vingi sana. Moses, naomba utambue uwepo wa Rita
Akimaliza lazima uhakikishe unamsomesha.
kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hakikisha Rita ukiwa una nguo una nini unamfuata yule pale. Anakaa pale Msamala. Bibi Rita huyu ni kati ya watoto ambao wanaletewa sana zawadi lakini haji kuchukua. Tunaomba ushirikiano sana, tumhudumie vizuri Rita, kwa sababu mimi kwangu Rita ni muhimu sana, lazima afike chuo kikuu, si ndio Rita?
Safi sana Rita.
Fagilia Rita.
Rita alizaliwa mapacha.
Fagilia Rita.
Pita kule na mtabasamu. Pigeni nyingine mimi natoka. Piga nyingine mimi natoka.
Uwepo wa Esther, Form 5 Primary Girls. Esther, nenda kashike mkono huku, kamshike mkono mkurugenzi. Siku ya siku utataka ule chuo kikuu atakukoma akutambui. Hao ni watoto wako wametoka hapo, si ndio?
Geuka.
Angalia kwenye picha huko. Tabasamu Shadrack.
Angel,
Angalia kule tabasamu.
tambua uwepo wa Thomas. Thomas ameanza kuhudumiwa na STOF akiwa na wiki 3. Kwa amekunywa sana maziwa yetu, atarudi hapa. Sasa hizi yuko darasa Thomas darasa ngapi? Darasa la 6, nyumba ya Luwiko. Thomas wa kwetu.
Angalia picha basi.
Neema Mponji. Neema Mponji. Good luck Mwalongo. Tabasamu good luck. Sura yako huwa si.
Kwenye tabasamu.
Tambua uwepo wa Usna. Usna tumeanza kumhudumia akiwa bibi yake alikuwa na muda gani? Alikuwa na miezi 6. Okay, alikuwa na miezi 6. Tambua uwepo wake. Uko darasa ngapi? Mwaka huu. Uko darasa la 7. Mpe mkono mkurugenzi. Watu wanaokunywa maziwa sasa hivi wako mapacha 3 na mmoja single. Hawa leo hawapo hapa.
Angalia kule. Angalia kwenye picha. Okay.
Andrea Simba. Twalib. Andrea Simba.
Anaimba huko. Usibane mdomo, acha kubana mdomo.
Twalib. Twalib.
Posti. Anabeba nyumba nini kaangalia angalia watu. Hatari sana. Ah, si noma. Mtoto hafai.
Twalib. Angalia kule. Jacqueline Msangu. Jacqueline Msangu. Mkurugenzi, naomba utambue uwepo wa Nicholas.
Sasa
Ni kati ya wanafunzi ambao tunawasomesha nje ya STOF. Form 5
mazingira yake pia
6 Makoseni. Naomba utambue uwepo wake. Akimaliza naomba umsaidie afike chuo kikuu. Mkono, mtu muhimu sana huyo. Happy Justin. Njoo Justin.
Sita au saba, somewhere there. Hongera sana Justin, natambua sana juhudi zako. Nashukuru sana na nimefanya naye sana kazi kupanga haya mapaseli. Naomba umpe ya usafiri baba. Tulifika hapo leo. Hili parcel tunalipeleka kwa Father Christmas. Timu nani? Mollis. Naomba hongera sana. Nani huyu? Priska Mbungala. Tambua uwepo wa Priska Mbungala kwa mkurugenzi. Sio kama rudi umemsalimia. Hawa ni watoto wa shule hii wako pale Nyogezi sasa. Yeah? Ditram. Ditram leo anaumwa, sijui yuko hapa.
Jamani, mchangamshe hata huko nyuma, hata mimi mtu mzee naweza nikachangamsha. Hata kigelegele. Mariam uko wapi leo?
Walezi, naomba tusmile jamani, eh?
Pigeni hata makofi basi jamani.
Mkurugenzi amefanya kazi kubwa, amesafiri toka Marekani, amepanga kuongeza miezi yote na leo katuletea mazawadi, hata makofi. Na zawadi ni za mwanao. Hapa sijawi sasa kama mtu apige makofi.
Huyu ni Ditram, tabasamu, look at the camera. Good. Huyu Deborah.
Angalia kule Amina. Angalia kule.
Asante. Nyinyi kaeni huku ni
Bosco, zawadi yako hii hapa. Angalia kwanza kule.
Kwa pili. Nasla Mgaya. Nasli. Nasli. Nasli Mgaya. Furaha inuka, furaha.
Joshua na Joeli.
Joshua na Joeli ni mapacha. Joshua, Joeli, Joeli.
Joshua.
Aje mamao Joshua na Joeli.
Joshua.
Hebu angalieni kwanza kule.
Wamecheka. Mpeni mama. Mpe mama wabebe. Mpe mama hapo, chukua lingine.
Haya, mwingine. Tito tuliwagawia vidudu fulani hivi na toa mwanga. Sasa Tito kale kadudu alifikiri ndio taa amepata, kumbe nyumbani kwangu kwa hakuna taa. Kwa hiyo Tito baada ya siku mbili kadudu kazima akanifuata, naomba kadudu kengine, maana yake mimi nyumbani hamna taa, kale kamezima. Kwa hiyo Tito amesababisha sisi tumeleta taa za sola 50 ili Tito apate moja. Kwa hiyo Tito kama asinge ya, na huyu Tito sio mtoto wa STOF. Huyu ni mtoto ambaye anakaa tu Mji Mwema kule karibu na. Kwa hiyo Tito, nimekuletea taa ya sola. Sawa? Sikuwa nataka taa wewe. Kwa hiyo Tito tumemletea taa ya sola, picha yake ni muhimu sana, tabasamu. Tunakushukuru kwa sababu tusababisha sisi tupate taa ya sola, lakini tumekupa na begi la shule, tumbukiza taa ya sola. Lakini mimi nikadhani kama mtoto hana taa, inawezekana hana godoro. Kwa hiyo tumemletea godoro. Naomba sasa wewe Tito usione aibu, na mimi nimelala kwenye mabox, sawa? Yaani wewe Godoro, neti unayo? Neti wala unayo, si ndio? Hongera sana Tito kwa kupata godoro na begi la shule na sola.
Mpe mkono. Sawa.
Smile. Angalia. Okay, good.
I'm gonna let it shine everywhere I go. I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Wanasema hivi, wao watang'ala kila watakapokwenda. Aka kamwanga kangu mimi mkaache kang'ale. Sawa? Wana ujumbe mzuri sana kwamba watoto ni mwanga, msiuzime, muache ung'ale kila wanakokwenda wakang'ale, si ndio? Ehe, wazazi mpo, watoto muache wang'ale, muache, muwalinde, muwapende, wakafike mbali, si ndio? Sasa na wapeni vyeti, tukimaliza mnasimama hapo mnasubiri nitawapa na zawadi, sawa? Bahati Roga.
Kwa hiyo unapokea cheti hapa, unanipa mkono, unaenda kumpa mkono pale na hawa wote, sawa?
Geuka.
Hawa wamemaliza Bright Hope. Angalia huko. Bahati.
Angalia.
Angalia cheti.
Pokea cheti.
Bahati mbona umenuna sana? Bahati, tafadhali.
Haya.
Mpe mkono.
Nini na watoto wao wanaokaa na huyu mama?
Mpe mkono.
Hawa watoto inabidi muwahamishe wako kaa hawa. Sijaelewa vizuri. Huyu ni mdogo wake.
Jafari.
Fazil.
Simama pale, simama pale.
Fazil na umemaliza? Che, hongera sana Fazil, na umehitimu. I said, chukua cheti chako.
Pokea.
Angalia kule kwenye picha.
Pokea cheti.
Tabasamu. Sawa.
Mkono pale.
Mpe mkono, wape mkono huko. Inabidi waangalie kule ucheke.
Pokea.
Chukua cheti chako.
Pokea cheti, pokea cheti. Pokea. Haya.
Safi.
Mkono.
Josephat Mkono.
Joseph ndio umemaliza? Ai, che, hongera sana.
Haya, kasimame pale, kasimame pale, kasimame.
Okay.
Nenda kwa babu kule. Halo.
Mwalimu, naomba chukua viti vyao, mtawapa kuchafua. Sasa mimi nawapeni zawadi. Nyinyi mliokaa huko msikie mkaomba hii zawadi ni hawa tu.
Haya, mkurugenzi, pokea mkono.
Hiki ni cha kuchezea, sawa? Mkachezee nyumbani, msichezee hapo hata wadoya. Unakoroga hivi afu unafanya sawa eh? Hebu jaribu tena bwana.
Mchezo mpaka naisha. Halali hiyo.
Mmeenda kuchezea nyumbani, msichezee hapa.
Sema chance.
Nikishirikiana na mkurugenzi mwenzangu wa STOF Tanzania, naomba kwanza nitoe sana heri ya Krismasi na heri ya mwaka mpya.
Nikishirikiana na mkurugenzi mwenzangu wa STOF Tanzania, naomba kwanza nitoe sana heri ya Krismasi na heri ya mwaka mpya.
Watoto mpo?
Watoto mpo? Ujumbe wangu wa Krismasi na mwaka mpya mwaka huu, nataka niseme kwamba sisi viongozi wote wa STOF, St.
Wa Krismasi na mwaka mpya mwaka huu nataka niseme kwamba sisi viongozi wote wa STOF, St. Teresa Orphan Foundation, tunawapenda sana na tunawatakia sana heri sana ya mwaka mpya,
Teresa Orphan Foundation, tunawapenda sana na tunawatakia sana heri sana ya mwaka mpya,
Ndio.
na tunasema kwamba mwaka huu kwenu utakuwa ni mwaka wenye mafanikio sana.
na tunasema kwamba mwaka huu kwenu utakuwa ni mwaka wenye mafanikio sana.
Sisi kama viongozi tunapofanya sherehe za Krismasi, tunachojaribu kukifanya pale ni kuwakumbusheni upendo.
Sisi kama viongozi tunapofanya sherehe za Krismasi, tunachojaribu kukifanya pale ni kuwakumbusheni upendo.
Krismasi ni ujio wa Yesu, ni vitu vingi, sio kitu kimoja tu.
Krismasi ni ujio wa Yesu, ni vitu vingi, sio kitu kimoja tu.
Kwa wale Wakristo wanajua Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini ni zaidi ya hapo.
Kwa wale Wakristo wanajua Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini ni zaidi ya hapo.
Krismasi ni pamoja kukaa pamoja na familia, kula pamoja, sawa eh?
Krismasi ni pamoja kukaa pamoja na familia, kula pamoja, sawa eh?
Tukio la sisi wote kumshukuru Mungu hapa tulipofika, si ndio?
Tukio la sisi wote kumshukuru Mungu hapa tulipofika, si ndio?
Huu ni mwaka mpya.
Huu ni mwaka mpya.
Msidhani kama tumefika mwaka mpya hii kwa sababu tunastahili sana, si ndio?
Msidhani kwamba tumefika mwaka mpya hii kwa sababu tunastahili sana, si ndio?
Ni kwa neema za Mwenyezi Mungu tumeingia mwaka mpya.
Ni kwa neema za Mwenyezi Mungu tumeingia mwaka mpya. Ujumbe wangu pia ukaende kwa walezi na wazazi wengine wa mkoa wa Ruvuma, ikiwezekana Tanzania kwa ujumla.
Lakini ujumbe wangu pia ukaende kwa walezi na wazazi wengine wa mkoa wa Ruvuma, ikiwezekana Tanzania kwa ujumla.
Jamani, Krismasi ni tukio zuri na kubwa sana la kifamilia.
Jamani, Krismasi ni tukio zuri na kubwa sana la kifamilia.
Familia ziungane.
Familia ziungane. Hata kama unafanya kazi mbali, rudi kwenu ukaungane na ndugu zako, mle chakula cha pamoja, peane hata mkono kama zawadi hamna, mkae pamoja.
Hata kama unafanya kazi mbali, rudi kwenu ukaungane na ndugu zako, mle chakula cha pamoja, mpeane hata mkono kama zawadi hamna, mkae pamoja. Kwa mkoa wa Ruvuma unakuta watu hawana utamaduni wa kukaa pamoja na familia.
Unakuta watu hawana utamaduni wa kukaa pamoja na familia. Unakuta watu wanakutana kipindi cha misiba.
Unakuta watu wanakutana kipindi cha misiba. Jamani, kipindi cha misiba ni kipindi cha kulia.
Jamani, kipindi cha misiba ni kipindi cha kulia.
Tukutane kipindi cha sherehe, lakini sio sherehe tu za harusi.
Tukutane kipindi cha sherehe, lakini sio sherehe tu za harusi.
Sherehe ya Krismasi ni ya kila mwaka. Sherehe za mwaka mpya ni za kila mwaka. Familia kwanza.
Haya, Mwalimu Kyando amshikilia January. Green Chipalo.